Naam, mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini hii ni another exclusive interview nyingine, lakini pia kubwa pia inaruka kupitia hapa Icon TV. Nipo na mwenyekiti, I mean mwenyekiti ni katibu wa Chadema mkoa wa Kinondoni, lakini kichama, lakini kikubwa zaidi nipo pia na mwanachama pia wa Chadema na tunataka pia kuzungumza baada ya katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kutangaza rasmi maandamano tena ya awamu ya pili. Nikasema nataka nizungumze na nyinyi, mniambie mnazungumziaje hili baada ya kutangazwa pia tena. Lakini tukumbuke pia maandamano ambayo mliyatangaza ambayo mmeyafanya kwa awamu ya kwanza, maandamano yale serikali hawajachukua hatua aina yote mpaka sasa hivi, yametangazwa maandamano tena mengine kwa awamu ya pili. Mnazungumziaje haya?
Kimsingi ninaamini kabisa. Kwanza nakipongeza chama changu kwa kutangaza tarehe zingine za maandamano. Tumefurahi sana kwa sababu tulikuwa tunatarajia hiki kifanyike, kwa kuwa tunaona kabisa bunge, serikali imepuuza hoja zetu. Kwa hiyo kimsingi tulikuwa tunatarajia chama kichukue hatua kama hii na tunakipongeza sana chama chetu. Maandamano yaliyofanyika tarehe 24 mwezi wa pili kimsingi ni yalikuwa ya amani na amani ilionekana kwa vitendo, na tunawashukuru sana watu wa Dar es Salaam kwa kutuunga mkono Chama cha Demokrasia kwa kujitokeza kwa wingi kusapoti hiyo movement ya maandamano, kupaza sauti juu ya hizi hoja zetu ambazo tunazilalamikia. Na ninaamini Watanzania wataendelea kujitokeza mikoani kama ratiba ilivyotangazwa, wajitokeze kwa wingi, tuendelee kupaza sauti kwamba lazima serikali izingatie maoni ya wananchi na ni lazima serikali ije na mkakati wa kupunguza ugumu wa maisha, kwa sababu ugumu wa maisha umewapata asilimia kubwa ya Watanzania. Kwa hiyo kila mmoja ameguswa na ugumu wa maisha kwa namna tofauti tofauti. Kwa hiyo tunaamini Watanzania popote walipo wataungana na Chadema kupaza sauti ili serikali sasa ije na mpango mkakati wa kuweza kupunguza huu ugumu wa maisha.
Okay. Serikali imepaza sauti kwa kupitia maandamano ya tarehe 24 ambayo mmeyafanya, ambayo serikali hawajatoa tamko lolote mpaka sasa hivi kuhusiana na ile sauti yenu ambayo mlaipaza tarehe 24. Tayari mmetangaza maandamano mengine ambayo mnakwenda kufanya Mwanza, mnakwenda kufanya Mbeya, lakini mnakwenda kufanya pia na wapi Arusha. Na nataka nifahamu wewe ukiwa kama mwanachama, unaona maandamano haya yana faida sasa wakati mmeandamana serikali haijafanya kitu chochote? Mnatangaza tena maandamano ya kwenda kuandamana tena, lakini bunge tayari linaendelea na miswada hiyo ambayo nyinyi mnaipinga kwa ujumla wake. Unaona maandamano haya yana faida kwenu?
Kwanza mtangazaji, mimi ni kushukuru na kwa jina naitwa Yoram Seti Mbiela, kama ulivyoniambia, kama ulivyotangulia kunitambulisha kwamba ni mwanachama na pia ni Mtanzania ninayejitambua pia, na niseme kwa hayo unayoyazungumza kama mtangazaji, mimi ni kuombe kitu kimoja au niseme hoja zangu mbili tatu ambazo ni za muhimu sana katika mustakabali wa nchi yetu. Kwanza nataka ni mshauri rais kwamba anapokuta maandamano kama haya sio jambo zuri kwa maandamano kwenye nchi, yani automatically katiba ya jamhuri hii inazungumza ya mambo kwamba maandamano ni sehemu ya watu kufikisha ujumbe. Sasa kama ulivyosema, kama serikali kupitia Rais Samia, baraza la mawaziri na wabunge wake, kama wanapuuza maandamano ya wananchi, tena bahati nzuri umetamka hata wewe ni maandamano ya amani. Sasa kama amani inahitaji haki, na ndiyo maana umeona watu wameandamana wakiaddress ujumbe wao. Kama rais na kama serikali inapuuza, hata wewe unajibu kwamba haya maandamano kama yanapuuzwa, nini kinafuata? Yaani mbadala wake ni nini? Mimi sitegemei na sitarajii kwamba tufike huko ambako maandamano yanaendelea. Sababu nilitegemea na nilitarajia immediately rais atoke awaambie Watanzania ugumu wa maisha unatokana na nini, na labda ni mshauri rais atoke nje ya boksi, ambapo yani yeye yuko ndani ya boksi, atoke nje ya boksi awasikilize Watanzania. Ninajua ana vyombo vingi vya kuweza kuwasikiliza Watanzania. Ninajua mahala alipokaa Rais Samia sasa hivi yuko sehemu comfortable, yani asikilizi Mtanzania yeyote, kama ambavyo tumeona, kama ulivyosema mtangazaji, kwamba yeye hataki kuwasikiliza Watanzania. Sawa, hasikilizi maandamano wala hata hoja zile za msingi ambazo Watanzania wamekuwa wakiziaddress.
Nataka nikukumbushe kitu kimoja. Siku ya maandamano hata mimi nilikuwa sehemu ya maandamano. Na bahati nzuri sana nilimsikiliza mwandamanaji mmoja alikuja na bango la kuhusu kikokotoo cha wanajeshi, kama unakumbuka, kuhusu polisi. Akasema yeye amejitolea kufanya yale maandamano na akaandika lile bango kuhusu vikokotoo cha maaskari. Akatoa mifano mingi na akatoa elimu nyingi kwamba maaskari sasa hivi wamekuwa sehemu sawa bwana ya kutaka rushwa kwa kiwango ambacho hata yeye hakutarajia. Kwa nini wanataka rushwa? Kwa sababu kikokotoo kina wadhuru, kinawapa matatizo makubwa kwenye nafsi zao na kwenye maisha yao. Mtu anataka afanye kazi, amefanya kazi serikalini miaka 60, anatakiwa staff apate kiinua mgongo milioni 180. Ingalau kimsaidia hata akienda kijijini kula ajenge kajumba, afuge mbuzi, afuge ng'ombe, sawa bwana. Rais anasaidia huyu mwanajeshi, huyu polisi, sawa bwana, kumdhulumu haki yake ya msingi. Imagine rais yeye leo hii amekaa madarakani, alafu anahitaji kupata kiinua mgongo baada ya kutoka madarakani, alafu aone kuna mtu anatunga sheria kusema hakuna kiinua mgongo au hakuna kiinua mgongo ambacho kilimpelekea yeye apate afanye kazi. Sasa rais lazima kama ni Mtanzania, na bahati nzuri umesema kuna watu wengi wanatumia kusema mama, mimi nisingemuita mama kwa sababu mimi mama yangu ni mmoja, sipendi nimuite huyu ni mama. Nataka nimwambie yeye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia katiba, sawa? Na katiba imezungumza mambo mengi kuhusu rais. Rais inatakiwa awasikilize wananchi, wananchi wanataka nini, asiwasikilize wabunge wachache. Ndugu zangu, ndugu mtangazaji, wa Tanzania wako zaidi ya milioni 70. Achana na takwimu hii ambayo wanasema wako milioni 63 zinga. Leo hii kuhesabu wa Tanzania wako zaidi ya milioni 70. Kuna nchi za wenzetu hawalalamiki, unakuta wako zaidi ya bilioni 1. Sawa, wako bilioni 1 point something. Hawalalamiki uchumi kama hivi. Sisi leo sio ilikuwa nchi ya kulalamika kuhusu uchumi huu. Sukari leo hii sukari inatengenezwa Bagamoyo hapo. Tunauziwa shilingi 4500 Dar es Salaam, ambapo hakutembea kwa mguu. Mimi na ndugu zangu Zambia kule, sawa bana, wananitumia sukari shilingi kilo shilingi 2000. Nimeletewa juzi kilo 10, wananiambia na waulize mmenunulia bei gani, wanasema tumekununulia shilingi 20,000. Kilo 10 kwa 20,000 na maana ni kilo moja ni shilingi 2000. Inatoka Zambia huko. Sasa Tanzania tumebahatika, tuna neema kweli. Mimi ukiniambia nitoe ufafanuzi kuhusu uchumi wetu, ningesema Tanzania tuitakiwa tuwe ni watu wa viwango vingine. Tanzania itakiwa tuwe hapa Tanzania hapa tulipo hapa. Itakiwa leo hii hata magari yao yanapatikana Tanzania. Leo hii Tanzania nguo hizi, wewe nenda kanda ya ziwa rafiki yangu, nenda mikoa ya Geita, mikoa ya Mwanza, si na wapi, Simiyu huko. Pamba inalimwa, wanasema dhahabu nyeupe. Sawa bwana, mimi bahati nzuri namshukuru Mungu, chama kupitia chama kimenitembeza mikoa yote. Hakuna mkoa ambao siufahamu. Mimi ukiniambia Ruangwa kwa Majaliwa kukoje, nitakwambia leo jinsi kulivyo. Kuna adha wananchi wale wana tabu, sione wananchi wanaandaliwa kumpokea Majaliwa kama vile ni lulu. Sio kweli, sio uhalisia. Mimi ukiniambia Ukerewe kwa spika wa bunge yule mzee wetu mzee Msekwa, sawa bwana, kukoje, nitakwambia wananchi kule wanakufa kwa njaa. Pale pale Ukerewe utaviona kuna visiwa, sawa bwana, kuna maji. Nchi hii tumejaliwa, tuna maji, tuna mito, tuna bahari. Umeelewa bwana? Nchi za wenzetu, kuna nchi za wenzetu miaka 8 mvua inyeshi, wanakosa maji, mvua ikinyesha wanatoka wanatoka nje wananyeshewa, wanasema Mungu umetushushia baraka. Sasa Tanzania ambayo kila siku mvua inatua, mvua inabomoa makazi yetu, mvua inaharibu miundombinu, tunakosa umeme, tunakosa sukari ya kunywa tu. Leo hii blaza, sukari imekuwa ni anasa. Chai kunywa asubuhi imekuwa ni anasa kwenye nchi ya Tanzania yenye neema kama hii brother. I say, yani mimi hatungeniambia tu kama mimi niwe mkuu wa mkoa hata mkoa wa kwangu ambao ninatoka mimi mkoa wa Njombe, ningeweza kuibadilisha Njombe ndani ya miaka 10 au miaka 20. Lazima rais atoka wasikilize wa Tanzania wanataka nini. Sawa? Wanasema mama gani ambaye amsikilizi Mtanzania ambaye yeye analalamika? Tena bahati mbaya au niseme bahati nzuri, chama chetu Chadema kimezungumza mambo mengi kuhusu wanawake. Hata issue ya majimbo niliona viongozi wa Chama cha Mapinduzi wanavyopotosha, hata Makonda umesikia hata kwenye ziara huko anatamka na adanganya na wadanganya wa Tanzania, anasema Chadema kinataka kiwe na wabunge 700 na kitu. Asikilize viongozi wa Chadema ambao wamejipambanua kwenye vichwa, kwenye akili, wanazungumza mambo yanayoshikika, yanayozungumzia kwa wananchi, yale ambayo yanatatua na kupambanua zile changamoto ambazo Watanzania wanakutana nazo. Leo hii
Haya maandamano sasa mnaona yana faida kwenu?
maandamano yana faida kubwa, ndugu mtangazaji. Ndio maana nimekwambia, uliona hata yule mwandamanaji mmoja alitoka na bango kuwatetea wanajeshi, eti polisi na nini, kwa sababu aliona matatizo kwa wale wananchi. Wale wanajeshi nao na polisi nao ni wananchi, wanahitaji kufikishwa ujumbe wao kwa rais. Na maandamano, ukitaka kujua ugumu au wepesi wa maandamano au yanajibu au hayajibu, fuatilia yale mabango. Mimi nilishangaa, niliona wafanyabiashara wamekuja na mabango ya tofauti, wanalalamika hadi Wachina walivyonyang'anya fursa za Watanzania. Wachina wanafanya biashara za wazawa.
Sheria iko wazi, katiba ya jamhuri inasema mwekezaji kutoka nje anatakiwa aje na kiasi gani cha mtaji wa pesa. Sasa leo hii unakuta Mchina anachoma mahindi. Ni jukumu la Mchina kuchoma mahindi kuja kuchoma mahindi Dar es Salaam. Leo hii Wachina unaona wanachezesha beti hizi michezo ya nani wanachezesha kwenye nchi yetu, wanakusanya kodi. Leo hii dola moja, mtangazaji, dola moja imefika 28,500. Dola moja, dola 100 ni 280,000. Ndani ya miaka miwili, wewe mwenyewe ni shahidi. Tulikuwa dola ilikuwa 230,000, tulikuwa tunaona imepanda kweli kutoka 180,000 kwenda 230,000. Leo hii dola 100 iko 285,000. Niambie mimi niliyekuwa napanda ndege kwenda China kuchukua mzigo, nilikuwa napanda nalipa dola 1,000, inakuwa milioni 2,300,000 ndani ya miaka miwili mitatu. Hii dola 1,000 napanda kwa milioni 2,850,000. Kuna 500,000, ongezeko 500,000 nzima hapa. Hii 500,000 unategemea inaingia wapi? Na ndio maana Watanzania wengi wanalalamika kwamba maisha ni magumu, na ni magumu kweli kweli brother. Naomba nielewe mtangazaji. Na vile vile serikali ya CCM inafanya anasa. Huyu angalia msafara wa Makonda anatumia magari mangapi? Leo hii rais, naomba nikupe mfano mdogo mwingine ambao labda unaweza ukanielewa. Leo hii tumejengewa barabara, sawa, kodi zetu zimejenga barabara kutoka Dar es Salaam kwenda Makete ambayo ni kilomita 900. Rais anatoka na magari 135, anaenda kukata utepe kwenye barabara iliyojengwa Makete. Zaidi ya kilomita 1000 na kitu, na magari zaidi ya 100 na kitu, yanatumia kodi shilingi ngapi? Kwa nini rais asimruhusu kule kule mkuu wa wilaya au mkurugenzi wa halmashauri ile akate utepe ile barabara imefunguliwa? Hizi pesa anazotumia unakuta gari moja ina watu wawili, watu watatu, yani inapeleka kulala guest, kula gharama unakuta ni trilioni 1, alafu barabara imejengwa ya bilioni 500. Nini unachokifanya? Tunapozungumza kwamba serikali ya CCM ni serikali ya anasa, Watanzania watuelewe. Na haya maandamano yaliyoitishwa mara pili, mimi niwaombe na nyinyi watangazaji na waandishi wa habari, unganeni na chama hiki ambacho kinawatetea Watanzania kwa asilimia, mimi nasema kwa 100%, pamoja na mapungufu mengi ambayo yanafanyika kama chama, kama wananchi, lakini viongozi hawa mimi nimeweka imani kwao kwa sababu wanazungumza uhalisia wa Watanzania.
Okay. Wakati katibu mkuu wenu anatangaza maandamano kwa awamu ya pili pia tena. Yeah, of course. Wakati katibu mkuu wenu anatangaza maandamano kwa mara ya pili, kesho Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania linapitisha mikataba ile mitatu ambayo nyinyi mnaiona ni mikataba mibovu kwenu. Yana faida gani sasa maandamano?
Maandamano yana faida kwa sababu tunakwenda kuwatangazia wananchi kwamba bunge limedharau maoni ya wananchi. Kimsingi kazi yetu sisi ni kuwaambia wananchi makosa ya serikali, kwa sababu sisi tumeshaona miswada ile ina mapungufu 1 2 3 4 5 na wadau mbalimbali wameainisha mapungufu yale, lakini bunge limeendelea kujadili na kupitisha. Sisi tunaamini kabisa Rais mwanamke mwenzetu Samia Suluhu Hassan atatumia hekima asisaini hiyo sheria, kwa sababu akisaini hiyo sheria yani atakuwa hajawatendea haki kabisa wananchi. Kimsingi kuna vitu vya msingi viliainishwa na wadau ambavyo kwa akili za kawaida ile miswada inatakiwa iondolewe bungeni kwanza, ije iboreshwe, irudishwe. Lakini kama wale wanaona kwamba ni waendelee, sawa, sisi tutaendelea kwenda kwa wananchi, tutaenda kuwaeleza ubovu wa hiyo miswada, na ninaamini wananchi watachukua hatua.
Italeta faida hata kama mtamu.
Mahakama ya umma itaamua hatua gani zitachukuliwa baadaye baada ya kusainiwa.
Kwa hiyo nakwenda kueleza wananchi, ingawa kwamba mikataba hiyo hata kama rais ataisaini na hata kama mikataba hiyo na miswada hiyo inapitishwa bungeni, unadhani pia itakuwa na faida kwa sababu utakuwa unaelezea, lakini miswada imeshapitishwa bungeni?
Ndio, ni lazima tuendelee kuwaelimisha wananchi kuelekea uchaguzi mkuu. Lazima tuendelee kuwaelimisha wananchi juu ya hii miswada mibovu, kama ikisainiwa, ikipitishwa, lazima tuendelee kuwaelimisha wananchi juu ya ubovu wa hiyo sheria ambayo itakuwepo, kwa sababu hata hivyo hatujawahi kuacha kuwaelezea wananchi juu ya ubovu na mapungufu ya katiba iliyokuwepo. Yani ni bora tuende kwenye uchaguzi tukijua kabisa tuna sheria mbovu zimepitishwa na bunge hili na tuna katiba yenye mapungufu iliyokuwepo. Kwa hiyo bunge la sasa hivi limeendelea kuongeza makosa mengine juu ya katiba ambayo ipo. Kwa hiyo sisi tuna jukumu la kuendelea kwenda kwa wananchi kuwaelimisha, na naamini mahakama ya umma itaenda kuchukua hatua.
Okay. Unatamani kuiona Chadema ikiingia kwenye uchaguzi wa 2024 na 25?
Kimsingi chama kitatoa tamko, lakini mimi ninasema yani kama serikali isipochukua hatua ya kufanyia ya kuchukua hatua dhidi ya haya malalamiko ya wananchi, mimi naamini 2025 hakutakuwa na uchaguzi.
Sio kwamba yani utafanyika sisi tutaacha, hapana. Yani wananchi watakataa, hakuna uchaguzi. Tutakwenda kuhamasisha wananchi kusiwepo na uchaguzi. Yes.
Unazungumziaje? Tunakwenda kwenye uchaguzi wa 2024 serikali za mitaa, lakini uchaguzi wa 2025 pia. Miswada ndio hiyo kesho inakwenda kupitishwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Unatamani kuiona Chadema ikiingia kwenye uchaguzi huu wa 2024 serikali za mitaa, wakati bado kile ambacho nyinyi mnachokitaka Chadema hakijapita na uchaguzi ule wa 2025?
Asante. Mimi ukiniuliza kama Mtanzania, kwanza nisingependa sio Chadema tu, yani kwa sababu uchaguzi sio wa Chadema, uchaguzi ni wa wananchi wa Tanzania. Hilo jambo la kwanza, na nataka ulijua hata wewe mwandishi ujue kabisa uchaguzi huu ni uchaguzi wa Watanzania, na Watanzania wanahitaji nchi yenye neema, nchi ambayo haina vurugu, nchi ambayo yani haihitaji mvutano kwenye uchaguzi. Unapokwenda kumchagua kiongozi, kiongozi unamchagua kwa ajili ya maisha yako wewe, watoto wako na nini. Hizi sheria unazoziona zinakwenda bungeni. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja, mwandishi wa habari. Tungekuwa na viongozi ambao wana busara, wana hekima, wanaweza kuwasikiliza wananchi. Hii nchi ni nchi ya neema sana. Sasa leo hii unaponiambia mimi hii serikali inakwenda kupitisha miswada ambayo wananchi wanaipinga, wanaambia hiki hapana. Sasa ni ajabu na ni kitu ambacho cha kusikitisha unapokuta rais ambaye yeye tena nataka nikwambie kitu ambacho nataka ujue. Rais Samia kupitia katiba hii ndio iliyomweka kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa kama imemweka katiba alafu yeye anaipuuza hii, nini maana yake? Maana kwamba anaikanyaga katiba hii, na ndio iliyomweka yeye madarakani, na ndio hiyo hiyo katiba inayosema hii katiba ya jamhuri haina sahihi ya rais. Hii inaagiza na inasema wananchi wataishi kadri katiba inavyosema. Sasa wananchi wanasema tunataka mabadiliko kwenye nyanja hii. Rais jukumu lake ni kusimamia haki, sio kwanza kupingana na wananchi hao. Kwa hiyo mimi nisingependa wananchi waende kwenye uchaguzi ambao hauna faida kwao. Mimi ni sehemu ya wananchi, na mimi nitashauri wananchi wenzangu kusiwe na uchaguzi, kwa sababu sio 2024 hii na 25 kusiwe na uchaguzi. Kama kutakuwepo na uchaguzi, basi rais atusikilize sisi wenye nchi. Sisi ndio tunamlipa rais mshahara, sawa bwana. Kwa hiyo sisi ndio mabosi, na sisi tuseme rais tunataka hii. Rais jukumu lake ni kutekeleza, na kwa bahati nzuri Rais Samia ni mtu ambaye amebahatika kuambulia neema hii ya kusema awe rais. Sasa kupitia katiba hii ahakikisha anazingatia katiba na vile vile awe sehemu ya Watanzania kuwasikiliza Watanzania nini wanakitaka.